Mkoa wetu wa Singida kwa ujumla wake mpaka sasa hivi kuna jumla ya misikiti 117 kama ifuatavyo.
Mhm. Mhm.
Wilaya ya Singida DC ina misikiti 284. Wilaya ya Ikungi ina misikiti 117. Wilaya ya Mkalama ina misikiti 110. Wilaya ya Singida Mjini ina misikiti 108 na wilaya ya Iramba ina misikiti 107, Itigi ina misikiti 56 na wilaya ya Manyoni ina misikiti 35 na kufanya jumla ya mkoa kuwa na misikiti 817. Kati ya misikiti 817, misikiti 553 inaswaliwa swala za Ijumaa,
553.
553, na misikiti 264 hii inaswaliwa sala tano tu.
Mhm. Mm.
Bado ni ile misikiti ambayo kidogo haijawa na idadi ile ya watu wengi, ni katika kusogeza huduma karibu tu kwa jamii yetu ya Kiislamu. Kwa hiyo hiyo pia ni fursa kubwa ambayo tunayo na tunaweza kuitumia vizuri, na nashukuru Mwenyezi Mungu kwa muda wa miezi 6 nimefanya ziara ya kutembelea mkoa wote wa Singida, na baada ya kufanya ziara nimekutana na zaidi ya viongozi 557, kwa maana maimamu, makatibu wa misikiti, mashehe wa kata, makatibu wa kata, wenye viti, mashehe wa wilaya, wenye viti wa wilaya, makatibu wa wilaya, wahasibu, viongozi wa JUAKITA, viongozi wa JUVIKIBA.
Mhm. Mashaallah.
Nimekaa nao katika kubadilishana mawazo, kufahamiana, lakini pia kupeleka nini malengo yetu kwa sasa, nini mpango wetu wa mkoa wa Singida katika kuendea maendeleo ya mkoa wetu wa Singida. Na nishukuru Mwenyezi Mungu, nimepata ushirikiano wa kutosha kwa viongozi wa ngazi za wilaya, ngazi za kata, ngazi za misikiti, baada ya kuwa nimekutana nao, kwa sababu nilifanya ziara ya siku 7, kila wilaya ilikuwa ni siku moja, na nilikutana na viongozi kuanzia ngazi ya misikiti mpaka ngazi ya wilaya, na tumezungumza mengi.
Mm.
Lakini pia ziara hiyo pia ilinipa fursa ya kwenda kukagua na kuona miradi mbalimbali inayosimamiwa na wilaya zetu. Tumeona miradi ambayo inaendelea na inafanyika katika maeneo yetu ya mkoa wa Singida. Na mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, na baada ya kuiona na kuikagua tumeona vizuri. Lakini kama nilivyokuambia kwenye nondo mbalimbali kwamba kama mkoa tunahitaji pia kuwa na wataalamu mbalimbali, tunahitaji kuwa na vitu mbalimbali.
Mm.
Kwa hiyo kwa kuona hivyo, ofisi ya Sheikh wa mkoa wa Singida iliona sasa ili iweze kukuza uelewa na kukuza kupata mbinu mbalimbali na wataalamu, tulifanya uteuzi wa wataalamu ambao wanatusaidia katika shughuli mbalimbali.
Mhm.
Kwa hiyo tumeunda idara 10 ambazo zitatusaidia katika mambo ya kimaendeleo.
Mhm.
Na idara hizo ni kama zifuatavyo: tumeweka idara ya mipango, tumeweka idara ya elimu, tumeweka ofisi ya mambo ya takwimu, tumeweka ofisi ya manunuzi, ustawi wa jamii, afya, wasanifu wa majengo, afisa wa miradi, tuna maafisa wa itifaki, pia tumeweka wanasheria.
Mhm.
Hii tumefanya hivi ili baadhi ya mambo sasa yaende kitaalamu na waweze kuongozwa na wataalamu. Lakini kama unavyojua, hii baraza ni chombo kikubwa na tuna wadau wengi. Tunahitaji pia washauri mbalimbali ili kuhakikisha ikiwemo washauri wa kitaalamu na washauri wa aina mbalimbali.
Mm.
Kipekee tumefanya uteuzi wa baraza la wazee wa mkoa wa Singida, ambapo baraza hili lina wajumbe 10 na linaongozwa na mwenyekiti wake ambao ni Chief Ndovu Senge, ambao ndio mwenyekiti wa baraza la wazee wa BAKWATA mkoa wa Singida, lakini pia akiwemo katibu wake mzee wangu mzee Hassan Dumwala.
Mm. Mhm. Mm. Mm.
Hawa ndio viongozi na wana wajumbe wengine 8 wanaoungana nao na kupata wajumbe 10 ambao ni washauri wetu kwa kiasi kikubwa, kwa sababu naamini uzee dawa wanasema, na wana mambo mengi ambao wameyaona na wameyafanya.
Mm.
Kwa hiyo tunaamini watatusimamia vizuri na watatuongoza vizuri ili kuhakikisha tunaenda vizuri. Kwa hiyo baada ya tulianza na hiyo hali ya kutengeneza na kuweza kukaa, lakini pia tumekaa vikao vingi kwa maana kuelimishana kama wajibu wetu.
Mm.
kama madhumuni yalivyoelekeza pale kwenye katiba yetu, ili kujua kila mmoja wetu anasimama vipi kwenye nafasi yake na anaweza akawajibika vipi kufanya kazi hizi. Na baada ya kukaa na kutafakari na kukaa vikao vyetu, mwisho tulitoa maazimio ya mambo kadhaa ya kufanya katika mkoa wetu ili tuweze kuhakikisha mkoa wetu unakwenda vizuri na unaweza ukafanya kazi vizuri kwenye mkoa wetu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tulipata miradi ya kufanya na tuliibuni kwamba sasa nini cha kufanya, kama nilivyosoma kwenye washauri wa kitaalamu na washauri wa aina mbalimbali.
Mhm. Mm. Mm.
Kipekee tumefanya uteuzi wa baraza la wazee wa mkoa wa Singida, ambapo baraza hili lina wajumbe 10 na linaongozwa na mwenyekiti wake ambao ni Chief Ndovu Senge, ambao ndio mwenyekiti wa baraza la wazee wa BAKWATA mkoa wa Singida, lakini pia akiwemo katibu wake mzee wangu mzee Hassan Dumwala.
Mm. Mhm. Mm. Mm.
Hawa ndio viongozi na wana wajumbe wengine 8 wanaoungana nao na kupata wajumbe 10 ambao ni washauri wetu kwa kiasi kikubwa, kwa sababu tunaamini uzee dawa wanasema, na wana mambo mengi ambao wameyaona na wameyafanya.
Mm.
Kwa hiyo tunaamini watatusimamia vizuri na watatuongoza vizuri ili kuhakikisha tunaenda vizuri. Kwa hiyo baada ya tulianza na hiyo hali ya kutengeneza na kuweza kukaa, lakini pia tumekaa vikao vingi kwa maana kuelimishana kama wajibu wetu, kama madhumuni yalivyoelekeza pale kwenye katiba yetu, ili kujua kila mmoja wetu anasimama vipi kwenye nafasi yake na anaweza akawajibika vipi kufanya kazi hizi.
Mm.
Na baada ya kukaa na kutafakari na kukaa vikao vyetu, mwisho tulitoa maazimio ya mambo kadhaa ya kufanya katika mkoa wetu ili tuweze kuhakikisha mkoa wetu unakwenda vizuri na unaweza ukafanya kazi vizuri kwenye mkoa wetu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tulipata miradi ya kufanya na tuliibuni kwamba sasa nini cha kufanya, kama nilivyosoma kwenye makuko udhaifu, hatuna ofisi, nimeeleza kitu kama hicho na mambo mengine.
Mhm. Mm.
Kwa moja tukakubaliana. Kama unavyojua mkoa wa Singida kwa muda mrefu toka baraza limeanzishwa BAKWATA mwaka 1968, mkoa wa Singida pia ulikuwa tawi limeshaanzishwa toka miaka hiyo.
Mm. Mm.
Lakini kwa bahati mbaya kwa ndani ya miaka hiyo haijawahi kuwa hata na ofisi ya mkoa, zaidi tulikuwa na azima kutoka kwenye misikiti yetu, msikiti wa Kati pamoja na msikiti wa Takwa.
Mm.
Kama unavyojua, katibu wa mkoa ofisi yake ilikuwa msikiti wa Kati na shekhe wa mkoa ofisi yake ilikuwa msikiti wa Takwa, ambapo pia ilikuwa ni mazingira kwa kweli ya ofisi.
Mm. Mm. Msikiti wa kati pale. Mm. Mm.
Mimi nilipofika sikuridhika nayo kama katibu, nikasema hapana, lazima sasa twende na mabadiliko na nyakati ambazo tunazo.
Mm.
Kwa moja ya mpango ambao tuliuweka kama mradi wa kwanza kabisa ni ujenzi wa ofisi ya mkoa uweze kukamilika. Na nashukuru Mwenyezi Mungu, nimepambana ndani ya hii miezi 6 nimekuwemo mkoa wa Singida na hatimaye ofisi sasa imekamilika ikiwa na kiwango vizuri, kiwango bora, huduma bora ambapo zitapatikana.
Mm. Mashallah.
Na kwa sasa ofisi za baraza mkoa wa Singida zinapatikana msikiti wa Takwa, nyuma ya msikiti, ukiingilia kwenye geti la mbele kule kwa nyuma ambao unaingilia kwenye gorofa lile la Blue Pharmacy, kwenye geti pale utaona ofisi ziko humo.
Mm. Mm.
Na ndani ya zile ofisi sasa hivi tumeweka ofisi moja ambao watendaji wote sekta zote zinapatikana pale.
Mhm.
Unampata katibu wa mkoa, shehe wa mkoa, kadhi wa mkoa, lakini pia unapata jumuiya za kina mama pamoja na jumuiya ya vijana ambazo tumeziweka pale.
Mm. Mm. Mhm. Mm. Mhm.
Kwa hiyo huu ndio ulikuwa tulikubaliana uwe mpango wetu wa kwanza, na nawashukuru maimamu wangu wa mkoa wa Singida, lakini kipekee Waislamu kwa sababu ndio wadau wakubwa waliowezesha, kwa sababu moja ya mpango ule tuliupanga ili tuweze kukamilisha ujenzi wa ofisi, kwa sababu ofisi hii ilikuwa imeshaanza kujengwa wakati mimi nakuja, nimekuta tayari jengo lipo limeshapauliwa, ila lilikuwa bado halijafanywa finishing.
Mm. Mm. Mm.
Na baada ya kupiga bajeti ikawa inaonekana inahitajika milioni 25,070. Kwa hiyo kwa umoja wetu tukakubaliana kila msikiti tuchangie shilingi 30,000, lakini kila wilaya itoe 100,000, na ile misikiti mikubwa kwa maana msikiti wa Kati na msikiti wa Takwa tuchangie shilingi 100,000 moja. Fedha hizo kwa ujumla wake ukikusanya upate milioni 25,070,000. Alhamdulillah, tunavyozungumza Waislamu wamejitoa kiasi cha kutosha.
Mm.
Kila msikiti umewajibika kutoa shilingi 30,000 na mpaka sasa jumla ya fedha zilizokusanywa ni milioni 18,900,000 ambazo zimetokana na michango kutoka kwa waumini na wadau, naye pia hawakurudi nyuma, wametuunga kwenye kuhakikisha tunafanikiwa.
Mm.
Hali ile imepelekea ujenzi wa ofisi yetu ya Bakwata mkoa wa Singida kukamilika na kuanza kufanya kazi, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu mpaka sasa pia tumefanikiwa kuajiri watumishi wa kazi ambao wako pale ofisini, na ofisi zetu ziko wazi kuanzia siku ya Jumamosi mpaka siku ya Alhamisi.
Mm. Mhm. Mm. Mhm. Mhm.
Siku ya Ijumaa ni siku ya mapumziko. Kwa hiyo siku kama ya leo kwa kweli tunakuwa sio siku ambayo tuko ofisini.
Mapumziko siku yetu. Mm. Mm.
Kwa hiyo lakini kwa siku hizo sita tunapatikana muda wowote kuanzia saa 1:30 ofisi zinakuwa wazi mpaka saa 9:30 ndio ofisi zetu zinakuwa wazi na zinafanya kazi kwa uaminifu na uadilifu na kwa haraka. Na sasa hivi utoaji wa huduma ni mwepesi na tunatoa huduma kwa haraka sana, wala hauna shida.
Ah.